Halo, habari? Salama. Ungenipa dakika 10 na kazi kidogo mkononi. Nipe dakika 10 na kazi kidogo mkononi. Haya. Halo, ndo hapo hapo. Itakuwa liko wazi. Sukuma geti hapo kwa mlango mdogo, mkono wa kushoto geti dogo. Wewe unaniambiaje?
Mimi nashukuru Mungu tangu nimeanza kutumia dawa kuna mambo mengi nimeona kwenye mwili wangu yamepungua.
Mambo mengi kama mangapi?
Mwili ulikuwa unaniuma sana,
Mm,
nimeacha.
mm,
Lakini nilikuwa kwa mfano nikisahau kumeza ile dawa
mm,
kama siku moja, siku ya pili kuna hali ya mharo ambayo naisikia.
mm,
Nikienda kujisaidia haja ndogo lazima kuna hali fulani inajitokeza, ile hali haipo.
mm, mm,
Vile vile nilikuwa usingizi sipati kwa nani vizuri, nalala vizuri.
mm. Ulipoenda hospitali husika kuwalalamikia na kula dawa zenu, lakini na changamoto ABC, walitatua kwa kiwango gani?
Wanasema tu wewe endelea kumeza hivyo kwa utaratibu itakaa sawa.
Mhm. Na wewe ulikuwa na meza bila utaratibu,
Sijui wakati muda uliokuwa unaniambia ndio nilikuwa na meza huo.
atajua nani sasa?
Wao ndio walikuwa wananishangaza, mimi naambia mbona na meza muda ule ule ambao nimepanga kumeza, lakini hii hali mbona inajitokeza sana.
Wewe ulipanga kumeza saa ngapi?
Saa 2
Saa 2. Na wao walitaka saa ngapi? Wao ndio hiyo hiyo saa 2.
hiyo hiyo, yaani unavyojipangia wewe muda wako unaokufaa kumeza ndio meza.
Mm.
Kama umepanga saa 2 basi iwe saa 2 hiyo hiyo, usibadilishe.
Mm. Mm. Saa 2 kwako ilikuwa ni muda rafiki, ya usiku, ya asubuhi?
Basi.
Usiku. Unakosha maliza shughuli zako. Mm. Na wewe dawa yetu umetumia siku ngapi? Wiki 2. Mnakaa nyumba moja au kila mtu anakaa nyumba yake?
Moja.
Nyumba moja. Una miaka mingapi ulipata hili tatizo?
2005 mpaka leo sijui.
Kwa refu.
19.
Miaka 19.
19.
Umekuwa mkongwe. Ukutizama wiki 2, ukatizama si miaka 19, unanielezaje? Wiki 2, miaka 19, kama ni mizani.
Ni kushukuru tu Mungu, yaani kwamba Mungu kamtoa mtu kuja kusaidia watu na watu tunaweza kufaidika, ni swala la kumshukuru tu Mungu.
Mimi nakuuliza wewe, tusiwatizame watu wengine. Wewe nipe wiki 2 na miaka 19, ndani ya macho yako nini unaona?
Hakuna mafanikio.
Unaona mafanikio.
Ni tofauti ipi ya kiafya ambayo unaipata wakati wa kutumia hizo dawa na wakati unatumia dawa ambayo ulikuja kuchukua hapa kwetu?
Ndio mabadiliko ya kiafya yamejitokeza.
Mabadiliko ya kiafya. Wakati unatumia dawa ambazo ulikuwa unatumia, hakuna siku ulioweka nia kabisa, mimi nikakae na anaonipa dawa nimuulize changamoto hizi hasa kwa kipindi chote, na mimi nakula dawa vizuri kwa utulivu, ukapata picha nzuri? Hujawahi kuwaza hilo au uliwahi kuliwaza? Tofauti ya kuuliza tu, yaani umefanya makusudio maalum kusema jamani, mimi leo naenda nika hospitali. Unachukulia dawa, ulikuwa unachukulia dawa wapi?
Mimi niliweza kuchukulia dawa nikiwa Kilwa, nikahamia Dar es Salaam, nikawa nachukulia Nguvu Kazi huko Chanika, hospitali kituo cha afya.
Kilwa. Ah, Nguvu Kazi. Kwa nini ikaitwa Nguvu Kazi?
Tunaizoea tu kuita kituo Nguvu Kazi, ila inaitwa kituo cha afya Chanika.
Chanika. Ah, inaonekana mna nguvu sana ya kufanya kazi kwa
Wanajua waanzilishi ndio wanajua.
waziri. Kilwa mnalima nini hasa?
Unalima
Ufuta,
ufuta, mpunga, mahindi kidogo,
Mpunga kidogo mahindi,
mahindi, lakini hasa ufuta,
zao la
zao la
zao la
biashara.
biashara
biashara ya ufuta. Na heka moja ya ufuta unapata kiasi gani cha mafuta?
tunategemea.
Wewe ulikuwa unalima nini?
Mimi niliwahi kulima ufuta, lakini sio kilimo changu hasa, ila nililima mpunga tu basi.
Ah, kilimo chako hasa ni nini?
Nililimaga
Au wazee wanaleta au wanakula vizuri?
kulima kwenyewe nimelima mwaka mmoja tu wastani, sijawahi kulima kwa kweli. Wastani tulikuwa tunawalimia tu, tunalima shamba la wazazi jumuiya basi.
Miaka yote ulikuwa unafanya nini? Ah, jumuiya.
Ila kulima kama mimi mwenyewe ndio shamba nimelima mwaka mmoja.
Huu ni mwandishi.
Mwaka mmoja. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Biashara hamna biashara nilifanya.
Hata saluni. Wanawake wa Kilwa hasa wanafanya nini? Wanafanya kazi gani hasa? Kilwa. Kilwa si kuna samaki sana?
Kuna samaki lakini inategemea na mazingira kuishi. Ila masoko watu wako karibu na bahari, bahari uvuvi,
Kilwa Masoko hasa ni nini? Wanafanya nini? Uvuvi. Kilwa Masoko. Na shughuli hasa za kijamii za Kilwa ni zipi ambazo watu wengi unaona kabisa wanashughulika nazo?
kilimo na uvuvi, na uvuvi basi.
Kilimo, nazi au kilimo cha kama ufuta umesema.
Nazi nazi zipo, michungwa
Nazi, machungwa,
Machungwa. Kilwa machungwa yako mengi.
mengi. Sasa hivi tu sema huko matunda
Kilwa Tukatimo, Kilwa Tukatimo na
nategemea.
Kilo ya samaki ni shilingi ngapi? Nategemea.
Na kipindi waga samaki wanakuwa bei ghali sana.
Msimu upi samaki nzuri, msimu upi samaki sio nzuri?
Msimu kama huu wa baridi, mara nyingi sana samaki wanakuwa ghali sana.
Hali kipindi cha joto unakuwa,
Wanakuwa sio ghali sana.
kwa nini watu hawaingii baharini wavuvi kwa kipindi hichi au upatikanaji wa samaki?
Upatikanaji
Okay. Tumepata negative lakini sio safi. Nahisi ni kwa sababu ya hayo madongo ulikuwa unakula muda mrefu, lakini tumepata negative. Kwa hiyo ningekushauri baada ya wiki 3 uje tucheki tuone kama kuna sababu ya kuisafisha au, lakini hadi dakika 10 kasoro second kadhaa bado negative, lakini sio safi sana. Sio safi sana, lakini ni negative.
Mpaka sasa hivi dakika 10 bado mstari haujadhihirika, haujatokeza kuwa ni positive, lakini kuna kutazama kipimo chako unaona kama kuna uchafu uchafu. Hii kwa uzoefu wangu ni hayo makemiko ambayo umeala muda mrefu. Ushauri wangu kunywa maji mengi, lakini kama unapata visenti senti hivi, jaribu kila siku usikose juisi ya karoti. Angalau glasi mbili, kama uwezo upo hata tatu, na kunywa asubuhi, mchana, jioni. Juisi ya karoti itasaidia saidia kuflash flash. Alafu baada ya wiki 3 uje tupime tena, je, itatokea hivi au itakuwa imesafika?